Kwenye serikali nzima pamekuwa na wafanyakazi hewa wengi tu, wanalipwa mishahara lakini hawapo hata kazini. Lakini wanakaa wale waajiri wao wanajua kwamba ni nani analipwa mshahara ambao ni wa hewa. Kuna mfanyakazi mmoja kule TRA Dar es Salaam alikuwa analipwa mishahara 17 kwenye akaunti tofauti 17. Tumeshaamua anapelekwa mahakamani. Nilipokuwa nikiapisha wakuu wa mikoa kwamba nataka wafanyakazi hewa wote watolewe kwenye payroll ndani ya siku mbili, najua uchambuzi bado unaendelea na taarifa zilikuwa zikamilike kesho. Ndani ya siku mbili wafanyakazi ndani ya serikali, sio halmashauri, palikuwa na wafanyakazi hewa 1680 ambao mshahara tulikuwa tunalipa bilioni 1.7 hadi 0.8 ambao tumepona kuwalipa kwenye mwezi huu. Niliamua kwanza tuanze kujenga nidhamu, nidhamu ya wafanyakazi ambao walikuwa wamejisahau, walifikiri hapa ni shamba la bibi. Nina uhakika tumeanza vizuri, lakini hawajafika idadi tunayotaka kuwatumbua kweli kweli. Nipende kutumia nafasi hii kwa wafanyakazi ambao ni wema, ambao wao kwao wanajua kazi ni dhamana kwa ajili ya kuwatumikia Matanzania maskini, wasiogope, wafanye kazi kweli kweli, watimize wajibu wao. Mtu ukitimiza wajibu wako katika nafasi yako yoyote, hakuna mtu atakayekuja kukuonea na kukufukuza. Lakini tulifikia mahali mtu unatafuta kazi kwa ajili ya kwenda kuwaonea wananchi, na wananchi wa maisha ya kawaida ndio wamekuwa wanateseka kweli kweli. Kila mahali ndipo wamekuwa wakisumbuliwa, mara wanaombwa rushwa, mara wanafanywa nini. Wamekuwa kana kwamba hii Tanzania sio yao. Tujenge umoja wetu wa Watanzania, tushikamane kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Tanzania yetu. Hakuna mtu yoyote atakayetoka nje ya Tanzania atakayekuja kutusaidia, na wale watakaokuwa wanajitokeza kutupa misaada, nataka niwahakikishie ile misaada ni ya masharti. Unaweza ukapewa masharti kwamba usikohoe, na kikohozi kinakujaga tu. Kwa hiyo ni lazima sisi wa Tanzania tujisimamie sisi wenyewe, na tukisimama sisi wenyewe, kwa kila mmoja wetu akawajibika mahali alipo. Kama ni mfanyakazi afanye kazi kweli kweli, kama ni mkulima afanye ukulima wake kweli kweli, kama ni mfanyabiashara afanye biashara yake kweli kweli, kama ni mfugaji afuge kweli kweli, kama ni mvuvi avue kweli kweli. Tanzania hii tutavuka. Tanzania tuna kila kitu. Tanzania ni matajiri, lakini utajiri tumeukalia. Ni lazima tubadilike sisi wote kwa umoja wetu. Kwenye serikali nzima pamekuwa na wafanyakazi hewa wengi tu, wanalipwa mishahara lakini hawapo hata kazini. Lakini wanakaa wale waajiri wao wanajua kwamba ni nani analipwa mshahara ambao ni wa hewa. Kuna mfanyakazi mmoja kule TRA Dar es Salaam alikuwa analipwa mishahara 17 kwenye akaunti tofauti 17. Tumeshaamua anapelekwa mahakamani. Nilipokuwa nikiapisha wakuu wa mikoa Kwamba nataka wafanyakazi hewa wote watolewe kwenye payroll ndani ya siku mbili. Najua uchambuzi bado unaendelea na taarifa zilikuwa zikamilike kesho. Ndani ya siku mbili wafanyakazi ndani ya serikali, sio halmashauri, palikuwa na wafanyakazi hewa 1680 ambao mshahara tulikuwa tunalipa bilioni 1.7 hadi 0.8 ambao tumepona kuwalipa kwenye mwezi huu. Niliamua kwanza tuanze kujenga nidhamu, nidhamu ya wafanyakazi ambao walikuwa wamejisahau, walifikiri hapa ni shamba la bibi. Nina uhakika tumeanza vizuri, lakini hawajafika idadi tunayotaka kuwatumbua kweli kweli. Nipende kutumia nafasi hii kwa wafanyakazi ambao ni wema, ambao wao kwao wanajua kazi ni dhamana kwa ajili ya kuwatumikia Matanzania maskini, wasiogope, wafanye kazi kweli kweli, watimize wajibu wao. Mtu ukitimiza wajibu wako katika nafasi yako yoyote, hakuna mtu atakayekuja kukuonea na kukufukuza. Lakini tulifikia mahali mtu unatafuta kazi kwa ajili ya kwenda kuwaonea wananchi, na wananchi wa maisha ya kawaida ndio wamekuwa wanateseka kweli kweli. Kila mahali ndipo wamekuwa wakisumbuliwa, mara wanaombwa rushwa, mara wanafanywa nini. Wamekuwa kana kwamba hii Tanzania sio yao. Tujenge umoja wetu wa Watanzania, tushikamane kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Tanzania yetu. Hakuna mtu yoyote atakayetoka nje ya Tanzania atakayekuja kutusaidia, na wale watakaokuwa wanajitokeza kutupa misaada, nataka niwahakikishie ile misaada ni ya masharti. Unaweza ukapewa masharti kwamba usikohoe, na kikohozi kinakujaga tu.